Tuelekee katika kaunti ya Kisii ambako wakazi wa kijiji cha Gekongo huko Nyakeyo, kaunti ya Kisii, walipigwa na butwaa baada ya wanafunzi wa shule ya upili ya Nyakeyo kuchoma nyumba mbili za familia moja wanaodai wamemroga mwanafunzi mwenzao ambaye alifariki juma lililopita baada ya kuugua kwa muda. Wanafunzi hao waliokuwa na ghadhabu waliwasili shuleni mwao siku ya Jumatatu na kuomba kwenda kuwapa pole familia ya muathiriwa, na walipofika na kujuzwa kuhusu madai ya urogi, walichukua hatua hiyo mikononi mwao.
Tulikuwa tunakaa kwa nyumba tukasikia kelele kutoka Tambacha. Wanafunzi wa Nyakeyo wanapiga makelele. Tukakaa tukingoja ni nini natokea. Tukashtukia wanafunzi wa Nyakeyo wakiingia hapa wanataka kuchoma manyumba. Sasa tukashangaa na sisi tukatoroka tukaenda, wakaingia wakaanza kuchoma nyumba, wakakata mahindi, wakakata mandizi na mamboga kwa shamba. Wakati walikuwa wanabomoa milango ndio serikali ikaingia, wanafunzi wakatoroka, wengine wakasikwa. Nataka serikali itusaidie kwa sababu huyu mama mwenye alichomewa nyumba hana nguvu, hata mzee yake hana nguvu.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya kusikitisha sana kuhusiana na madai ya wanafunzi kujichukulia hatua mikononi mwao na hatimaye kuleta matatizo hayo ambayo yaliweza kuripotiwa hapo jana.